TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Maisha ya duniani, asili ya ukweli unamuongoza mwenye nao kunako mambo mema. Ukweli wa maisha, ukweli wa kikazi, ukweli wa kudumu, ukweli wa ibada. Mwisho wa ukweli unampeleka mtu kunako wema, unampeleka mtu kunako furaha, unampeleka mtu kunako mazuri. Wa innal birra, na asili ya wema wa aina yoyote, wema kiibada, wema kifamilia, wema kikazi, wema wa kimazungumzo, asili ya wema wowote mwisho wake unampeleka mwanadamu kwa kumuingiza ndani ya pepo. Allah turuzuku pepo. Waongo ndiyo wanayekula, waongo ndiyo wanayetawala, waongo ndiyo wanayesifiwa, waongo ndiyo viongozi, waongo ndiyo watu wenye aina mbalimbali. Na tazama katika maisha yetu leo, ukiwaona watu wamefikia mangazi aina mbalimbali, utajikuta ngazi zao sana waliopandia ni uongo. Wamedanganya, wamesondeka, wamesema utapeli, wamefanya mambo aina mbalimbali. Ukiwaona leo watu wanawatawala wenzio, wengi wao ukiwachunguza utakuta wamepitia katika njia za utapeli.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, muumba wa kila kitu, muumba wa kila kinachopatikana mbinguni na ardhini. Na mwisho uliokuwa mwema ni kwa wale watakayemcha Allah tabaraka wa taala na wakamuokopa, na wala hakuna uadui kati ya mwanadamu na Mwenyezi Mungu hiyo siku ya Kiyama, isipokuwa kwa yule ambaye aliyedhulumu nafsi yake mwenyewe. Nasema kwa ulimi wangu na kubali kwa moyo, hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah tabaraka wa taala, mmoja wa pekee ambaye hana mshirika, ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa wala hafanani na chochote ambacho kinachopatikana mbinguni wala ardhini. Pia nakubali ndani ya moyo wangu nashuhudia ya kuwa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam ni mja wa Allah na ni mtume wake. Namuomba Allah tabaraka wa taala azipeleke ziada na rehma kwa huyo mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na kwa Waislamu wote watakayemfuata mpaka siku ya mwisho. Namuomba Mwenyezi Mungu sote kwa jumla atuweke miongoni mwao. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi tabaraka wa taala watamassaku bikitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, kwanza nausia nafsi yangu, pia nawahusieni tumche Allah tabaraka wa taala na tushikamane na maelekezo na mafundisho tuliyofundishwa kutoka ndani ya kitabu kitakatifu cha Qur'ani, na pia katika kufuata mafundisho hayo tukubali kuwa chini ya nyayo na tukubali kuwa chini ya maelekezo ya kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Ndugu zangu Waislamu, khutbatuna al-yawm, hutuba yetu ya leo, njia tatu za kufaulu hapa duniani, ufunguo wa kufaulu hapa duniani, namna ya kufaulu hapa duniani. Mambo matatu ambayo mtu akiwa nayo atafanikisha katika maisha ya dunia, atafanikisha kwa lile analolitaka, atafanikisha katika maisha ya baada ya kaburi. Miftahu dunya thalatha, ufunguo wa kufanikisha hapa duniani ni mambo matatu: as-sidqu, ukweli, wal aman, na uaminifu, walwahda, na umoja. Hotuba yetu ya leo, Allah kipenda, tutazungumzia mambo mawili. Jambo la tatu, insha Allah, ikiwa Allah atatuazima uhai wake, tutalipataga katika hutuba za kuendelea. Mambo mawili ya hutuba ya leo ni ufunguo tosha wa kufungua maisha mema ya mwanadamu hapa duniani. Ndiyo ufunguo wa kumsaidia mwanadamu aishi kwa utulivu, aishi kwa amani, aishi na watu kwa tabasamu, japo kwa kukawia, lakini tabasamu ifikie. Asidqu, ukweli. Ukweli kinyume chake ni uongo. Ukweli ni ufunguo tosha wa kumsaidia mwanadamu, wa kumweshisha mwanadamu maisha yaliyokuwa bora, maisha yaliyokuwa mazuri, maisha ya amani na usalama na utulivu. Ikhwatul iman, ndugu zangu Waislamu, tunayochangia imani ya kumwamini Allah tabaraka wa taala, maisha yetu yatafaulu, maisha yetu yatakuwa na rutba, maisha yetu yatakuwa mazuri pindi tutakapoikubali Qur'ani na kukubali yale yote yaliyokuwa ndani ya Qur'ani kuwa ni mwongozo na ndiyo njia ya kutuelekeza. Ndani ya Qur'ani Allah tabaraka wa taala aliwataka Waislamu wote katika maisha ya kuishi, maisha ya kiibada, maisha ya kijamii, maisha ya muamala, wajitahidi wawe wa kweli. Wawe wa kweli kimaneno, wawe wa kweli kivitendo, wawe wa kweli kiibada, wawe wa kweli katika mfumo wa aina yoyote. Ukweli huo utawasaidia katika maisha yao. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, nitakuomba katika hutuba ya leo, nenda ukajitazame palio pagumu kwako. Elewa kuna matatizo ya mambo mawili: ima pametawaliwa na uongo, pamekosa ukweli. Kwa nini leo maisha yamekuwa mazito? Yatazame maisha haya, inawezekana uongo umetawala sehemu kubwa, ukweli umekuwa mdogo, na ndiyo maana kila kuta zote zenye wewe utakwenda utaona zimefungwa. Ukienda huku pamefungwa, ukirudi huku pamefungwa. Sababu gani? Inawezekana kwamba wewe milango ya ukweli umeifunga, ukafungua milango ya uongo, milango ya uongo nayo ikakuwekea ukuta. Kwa hivyo ndio maana mambo yote yanaharibika. Allah tabaraka wa taala anatufahamisha ndani ya Qur'ani, Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Enyi Waislamu mlioamini, enyi mliyemwamini Allah,
Mkamwamini Muhammadi kuwa ni mtume wenu na mkauamini Uislamu kuwa ndiyo dini yenu, ittaqullaha, mcheni Allah tabaraka wa taala popote pale mtakapokuwa, mwokopeni Allah. Tena uokopa wa sawasawa. Nini kumcha Allah? Kumcha Allah ni mambo mawili, ni kushikamana na mazuri na kuacha mabaya. Allah ametutaka katika maisha yetu tuwe na utaratibu wa kushikamana na mambo mazuri, yale aliyoyataka Allah, yale aliyotuamrisha, yale aliyoyapendeza tuyashike yale mazuri. Kinyume chake tuachane na mabaya, tuachane na maovu, tuachane na yale yasiyofaa. Wakunu ma'as-sadiqin, na katika muamala wa maisha na katika kuishi hapa duniani, eshini kunako maisha ya ukweli. Muwe wa kweli, mshikamane na wakweli, muambatane na wakweli. Ukweli nyumbani, ukweli kazini, ukweli barabarani, ukweli kwenye ibada, ukweli kwenye mazungumzo, ukweli kunako maisha. Haya ni matakwa ya Allah. Ikiwa tutakuwa hivyo, tukawa na maisha ya ukweli, tukawa na tabia ya ukweli, bila shaka tutafaulu hapa duniani. Kwa karibu, kwa mbali tutafaulu. Lianna Rasula sallallahu alayhi wasallam yaqul, alama ya kufaulu ni hii. Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema, anatuelekeza kama tutashikamana na ukweli, kama tutashikamana na wakweli, na kama tutakuwa wakweli, bila shaka tutafaulu hapa duniani, kwa karibu, kwa mbali tutafaulu. Na kama tutashikamana na kinyume cha ukweli, ndugu zangu Islam, wallahi, kwa karibu, kwa mbali, tutake tusitaki, tutafeli. Alama ya kufaulu ni hii. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama anasema, mtume wa Allah anatuelekeza, anasema, alaikum bisidqi, enyi Waislamu, jilazimisheni kuwa wakweli, jilazimisheni kuwa wakweli. Inapofika wakati wa mazungumzo, hata ya utani, mazungumzo wewe na Mola wako, mazungumzo wewe na familia yako, mazungumzo wewe na jamii yako, mazungumzo wewe na jirani zako. Alaikum bisidqi, ni juu lenu kuwa wakweli. Semeni maneno ya ukweli, semeni maneno mazuri, semeni maneno ya faida. Kwa sababu gani? Fa inna sidqa yahdi ila albirri, kwa sababu ukweli ambao mwanadamu anaokusema, asili ya ukweli humuongoza mwenye nao, humuongoza mwenye kuusema kunako matendo mema. Ukweli wa aina yoyote unampeleka mwanadamu kunako mambo mema, unampeleka mwanadamu kunako mambo mazuri. Kinyume chake, asili ya uongo unampeleka mwanadamu kwenye mabaya. Japokuwa uongo unaweza ukaupanga, unaweza ukaupamba, unaweza ukauweka watu wakaona kwamba ni sawa, lakini baadaye madhara ya uongo yataonekana tu. Na ukweli unaweza ukauficha, unaweza ukaufifiza, sawa na ulimwengu tuliokuwa nao leo. Ni ulimwengu wa watapeli, ni ulimwengu wa waongo. Sasa uongo unaweza ukaupamba, ukauweka unavyotaka, ukaonekana mzuri, lakini hatimaye utadhihirikaga. Na ukweli unaweza ukauficha, ukaunyanyasa, ukaudidimiza, ipo siku utaonekanaga na utadhihirika.
Fa inna sidqa yahdi ila albirri, ukweli wa aina yoyote unayosemwa kutoka moyoni, unayosemwa kutoka rohoni, ukweli unaongoza kunako wema katika maisha ya duniani. Maisha ya duniani, asili ya ukweli unamuongoza mwenye nao kunako mambo mema. Ukweli wa maisha, ukweli wa kikazi, ukweli wa kudumu, ukweli wa ibada. Mwisho wa ukweli unampeleka mtu kunako wema, unampeleka mtu kunako furaha, unampeleka mtu kunako mazuri. Wa innal birra, na asili ya wema wa aina yoyote, wema kiibada, wema kifamilia, wema kikazi, wema wa kimazungumzo, asili ya wema wowote mwisho wake unampeleka mwanadamu kwa kumwingiza ndani ya pepo. Allah turuzuku pepo. Wema wowote utakayoufanya mwisho unakupeleka peponi. Na wema unapatikana kama pametangulia ukweli. Ukweli ukikosekana wema haupatikani, na wema ukikosekana pepo haipatikani. Wama yazalu rajulu yasbiq, Mtume alayhi salatu wassalam anaendelea anazungumza, anasema mtu hatuacha kuwa mkweli. Watu kama watakuwa na tabia za kusema ukweli, japokuwa watu wataukataa ukweli, japokuwa ulimwengu utapiga vita ukweli, kwa sababu leo unapotaka maisha mazuri uwe muongo. Waongo ndio wanayekula, waongo ndio wanayetawala, waongo ndio wanayesifiwa, waongo ndio viongozi, waongo ndio watu wenye aina mbalimbali. Na tazama katika maisha yetu leo, ukiwaona watu wamefikia mangazi aina mbalimbali, utajikuta ngazi zao sana waliopandia ni uongo. Wamedanganya, wamesondeka, wamesema utapeli, wamefanya mambo aina mbalimbali. Ukiwaona leo watu wanawatawala wenzio, wengi wao ukiwachunguza utakuta wamepitia katika njia za utapeli. Ukiwaona leo vijana wengi wanasifiwa ndani ya mabunge, ndani ya mabaraza, wengi wao ukiwatazama na ukawasikia sana, utawakuta wengi wao wana tabia ya uongo, kusema yasiyokuwa ya kwao, kuwadidimiza wenzao na kuwaangamiza wenzao, kujiona kwamba wao ndio wenye kujua kusema, ndio wenye kujua kutafsiri, ndio alwatani, ndio watu wa ajabu. Watu hawa watapewa viti, watu hawa watapewa heshima. Wakifika mabarazani wanaitwa bwana mkubwa, wakifika mabarazani wanaitwa wadetaya, wakifika barazani wanaitwa hivi, wanapewa majina aina mbalimbali. Yote haya ukichunguza unaweza ukaona kwamba vyote waliopata wametumia uongo na utapeli wa kuwadanganya wenzao na kuwadidimiza wenzao wafikie katika hali kama vile hiyo. Kwa hivyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema ikiwa kwamba mwanadamu, japo ulimwengu utapiga vita ukweli, japo ulimwengu hautaki ukweli, japo jamii tunaishi nazo hazitaki kuambiwa ukweli, hazitaki kuelekezwa kunako ukweli. Hata leo mifano iko wazi. Hata hii misikiti tuliyokuwa nayo, ukiwa mkweli utakuwa adui ndani ya wenzako. Kijana, ukiwa mkweli utakuwa adui kwa wenzio. Ndani ya familia ukiwa mkweli utapigwa vita ndani ya familia, ndani ya jamii, na unaweza ukapewa mabaya yasiyokuwa na mfano. Lakini Rasul anasema wama yazalu rajulu yasdiq, na hata acha mtu kushikamana na tabia ya kusema ukweli, japo atapigwa vita, japo atanyanyaswa, Akaendelea na ukweli, hatta yuktaba inda Allahi siddiqa, mpaka ataandikwa mbele ya Allah, ataandikwa kwamba fulani ni mkweli. Duniani anateswa, duniani anasemwa, anafanyiwa mabaya, watu hawampendi sababu ya ukweli wake, lakini mbele ya Allah anapewa daraja ya ukweli. Ukweli ndiyo uokovu, ukweli ndiyo nusra, ukweli ndiyo amana, ukweli ndiyo wanaume, ukweli ndiyo Uislamu. Waqala Allahu Ta'ala, na Allah tabaraka wa taala akatufahamisha ndani ya Qur'ani katika Suratul Kahfi. Aya hii izingatie vizuri, ikusaidie kuwa kinga ya kukukinga, ikusaidie kuwa nguvu ya kuamua, kuwa nguvu ya kushikamana nayo katika maisha ya ukweli. Allah kasema, waqulil haqqu min rabbikum, nasema ukweli kutoka kwa Mola wako, bila kuchelea huyu ni nani, bila kuchelea hapa ni wapi, bila kuchelea watafurahi, bila kuchelea watahuzunika. Ukielewa kwamba ni ukweli, wewe sema tu huyo ukweli. Faman shaa falyu'min, atakayetaka au kubali ukweli huo. Waman shaa falyakfur, na yule atakayetaka apinge. Lakini wewe umesema tu. Hapana kuogopa kusema ukweli, hapana kuogopa kuongoza, hapana kuogopa kuelekeza ndani ya msikiti, nje ya msikiti, kazini, barabarani, ndani ya jamii, ndani ya umma, ndani ya familia. Hapana kuogopa ukweli. Sema ukweli, kwa sababu mafanikio ya dunia ni ukweli, ufunguo wa kufaulu ni ukweli. Na kama tutakuwa wa kweli, ukweli tutakuwa nao, tukaunyamazia, tukakaa kimya, mambo yakaharibika, safina itakapozama tutazama sisi wote. Nadhani kwamba wenye macho wanaona, wenye masikio wanasikia. Hakuna familia iliyofaulu kwa kujenga kunako uongo. Hakuna aliyedumu kazini kwa sababu ya uongo. Hakuna aliyedumu na madaraka sababu ya uongo. Weka uongo, tengeneza unavyotaka, mwisho unakuwaga unadhihirika uongo. Uongo unaangamiza, ukweli unaokoa, ukweli unanusuru, japokuwa ukweli ni mgumu na ukweli ni mchungu. Sema ukweli japokuwa ni mchungu. Na Mtume alayhi salatu wassalam akatufahamisha, kama mnajua dawa chungu duniani, kama mnajua kitu kinachokataliwa duniani ni ukweli. Ukweli unachukiliwa, unakataliwa, unawafanya baadhi ya watu wanaonekana wabaya, lakini dini nasema sema ukweli waupinge, lakini ipo siku bendera ya ukweli itapepea. Na wale waliyekufanyia maovu sababu ya kusema ukweli, ipo siku watakukumbuka, watakuwa hawana la kufanya kama walifikiria kukufanyia mabaya. Mtume alayhi salatu wasalam akasema fi maana alhadith, waqulil haqqu wa in kana murra, nasema ukweli japokuwa ukweli utakuwa ni mchungu. Usiogopi. Mwanaume anapoumwa tumbo haogopi kunywa dawa chungu, kwa sababu ndani ya dawa chungu ndipo hupatikana suluhisho ya maradhi, na ukweli ndiyo dawa ya kutatua matatizo tuliyokuwa nayo ya duniani na familia na jamii. Tusipokuwa wa kweli, maradhi tuliyokuwa nayo kamwe Hayatapona, na familia zitakuwa mbovu na utawala utakuwa mbovu. Tutaendelea tunalia, tutaendelea tunalia, na ipo siku tutawakumbukaga wale ambao hawana uwezo wa kutusaidia sababu ya uongo na watu kutokusema ukweli. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala. Rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu watakayomfuata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuweke miongoni mwao. Ndugu zangu Waislamu tumepewa njia, Waislamu tumepewa barabara, Waislamu tumepewa utaratibu wa kuishi hapa duniani. Kama maisha yetu leo yanatikisika, kama safina tuliyokuwa nayo haiendi sawasawa, inakwenda mrama, inakwenda inatikisika, inawezekana sisi tuliokuwa ndani ya safina hiyo hatufuati utaratibu wa kukaa. Leo kama unaiona dunia, watu wanafikia kusema dunia ni mbaya. Tatizo siyo dunia, tatizo liko kwa wanadunia. Dunia siyo mbaya, wanadunia ndio wabaya. Matatizo uliyokuwa nayo inawezekana mwenzako ndio anakusababishia nayo. Matatizo tuliyokuwa nayo inawezekana yule rafiki yako mpenzi ndiye anayekusababishia haya matatizo. Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama kana sadiqun amin. Mtume alayhi salatu wassalam kabla hajapewa utume katika mji wa Maka alikuwa na sifa mbili: alikuwa mkweli, alikuwa mwaminifu. Ukweli na uaminifu ni mtaji tosha wa mwanadamu kuishi duniani kwa amani na usalama. Uaminifu ni mtaji tosha kwa mwanadamu kuwa tajiri, kuwa na maisha bora, kusemwa vizuri na kuishi vizuri. Uaminifu. Katika hutuba ya kwanza tumesema tutazungumzia mambo mawili: ukweli na uaminifu. Uaminifu, ndugu yangu Muislamu, ndiyo mtaji wa maisha. Waislamu, dini yetu ni dini ambayo imewataka Waislamu, vijana wa Kiislamu wote waishi kwa amani na usalama na utulivu. Amani na usalama na utulivu haviwezi vikapatikana kipindi watu sio waaminifu, watu sio wa kweli. Matatizo tuliyokuwa nayo, njaa tulizokuwa nazo, magumu tuliyokuwa nayo, misukosuko tuliyokuwa nayo, uaminifu wetu ni mdogo katika maisha yetu. Uaminifu baina al-abdi wa rabbahu, uaminifu wa mwanadamu na Mola wake ni mdogo. Leo mwanadamu hamwamini Mola wake. Leo mwanadamu anafanya ibada za kubahatisha, hana imani kwamba anayemwabudu yupo au hayupo, hana yakini ya kwamba atamlipa au hatamlipa. Ndiyo maana utaona ibada zetu ni za kudokoa dokoa, bimaana hana imani mwanadamu, hana imani wala hana uaminifu wa kuwa Allah yupo na anaweza na atanilipa. Ndiyo haya unaona leo tunaishi. Uaminifu wa mwanadamu kumuomba Mola wake na Mola wake kuwa na imani ya huyu mja wangu. Allahu akbar! Kuna matatizo makubwa sana, kuna shida kubwa sana. Kwa hivyo Waislamu, ibada tunazozifanya Na maisha tunayoishi ya sisi na Mola wetu ni vigumu yawe na amani wakati sisi wenyewe hatujawa na imani kwa Allah tabaraka wa taala. Sisi wenyewe hatujamkubali Allah. Sisi wenyewe hatujajua kwamba Allah anaweza akatulipa. Tuna mashaka katika imani yetu. Jambo la pili, uaminifu na imani baina rajul wa zawjatihi. Matatizo ya kukosa amani na usalama na utulivu ni matatizo kati ya mwanaume na mke wake. Kwanza wanaishi wote hawaaminiani. Mwanaume hamwaminii mke wake na mke wake hamwaminii mwanaume. Kwa hivyo inafikia mwanaume akiwa na chake anakibinda, na mwanamke akiwa na chake anakibinda, wote hawaaminiani. Matatizo yanatokea mwanaume anapoingia ghafla nyumbani kwake, mama yuko anahesabia zile burugutu zake. Unaweza ukasikia nyumba ukazani ni panya ziko zinapigana hapo, yuko anaficha, nani asioni? Na mwanaume naye pia burugutu zake anaziweka ndani ya kaboka, akihitaji cha kutolewa pale pale haraka sana anakimbilia chooni. Matatizo nini? Hakuna uaminifu. Mwanaume hamwamini mkewe na mke hamwamini mwanaume, wote wanaishi kwa kutokuaminiana. Haya ni matatizo ambayo yanasababisha maisha ambayo takayoishi hayatakuwa na amani na usalama na utulivu. Matatizo baina sadiqi wa sadiqahu, matatizo kati ya rafiki na rafiki yake, kukosa uaminifu. Kukosa uaminifu. Leo unamuona rafiki akikuchekea anataka akudokowe kitu, akikuchekea siku uko navyo anakuwa rafiki yako, siku hauna anakimbia, anakuwa wa kwanza wa kukusema. Ukimpa anakusifu, ukimnyima anakutukana, ukimkiwa pamoja anacheka, ukitoka anakukoneka. Tatizo linatokea wapi? Hakuna uaminifu, hakuna ukweli. Tuna maisha ya kudanganyana, na ndiyo maana maisha yote unayoyaona hatuwezi tukafaulu hapa duniani wakati hatujawa na ukweli, hatujawa na uaminifu. Marafiki kwa marafiki, mke na mume, mwanadamu na Mola wake, wakati hapajapatikana uaminifu wa kuaminiana, ukweli hauwezi ukawepo. Alghaniyu walfaqiru walmasakin, kukosekana uaminifu kati ya tajiri na maskini na fakiri kumeleta mabalaa makubwa, kumeleta matatizo makubwa. Leo tajiri hamwamini maskini na maskini hamwamini tajiri. Kwa sababu gani? Uaminifu hakuna. Leo tazama Waislamu, leo tunaishi maisha ya kidhalili, tunaishi maisha ya kuombaomba. Vijana wa Kiislamu hawana kazi. Kwa nini wakose kazi? Kwa nini wakose kazi? Masoko yapo, vijiwe vipo, kwa nini wakose kazi? Unamkuta huyu alhamdulillah akajaliwa ana milioni 5, milioni 10 zinakaa ndani ya benki, hazina kazi. Hapa kijana anakaa hana kazi. Kwa sababu gani? Tatizo liko wapi? Uaminifu. Leo kama Waislamu, vijana wa Kiislamu, ushomeri umekuwa mwingi, matatizo yamekuwa mengi, uaminifu hakuna. Nani ambaye atakayepewa pesa na tajiri airudishe? Hakuna. Kijana atamuomba nani? Hakuna. Leo kijana wa Kiislamu Ukimkopa haleti. Siku mliokopana ndiyo siku utakayemuona. Baadaye maneno yatakuwa mengi, na ukimdai mara mbili mara tatu, basi atakupakaza kwenye vijiwe vyote. Tajiri atafika baadaye anafunga pesa yake. Uislamu umetaka tusaidiane. Tutasaidiana aje wakati hatuko waaminifu? Tutasaidiana aje wakati hatuna ukweli? Tutasaidiana aje wakati hatuna umoja? Aje Waislamu? Ndugu zangu Waislamu, nachotaka kuambia ni kwamba haya mapesa tunayaweka kwenye benki, dini yetu haipendezi, dini yetu haitushauri kuweka pesa ndani ya benki wakati Waislamu na vijana wapo wanaweza wakafanyia pesa hiyo kazi wakanufaika na pesa ikabakia. Lakini tunapoipeleka kule inawanufaisha makafiri. Tatizo tunarudia, wa hao vijana watakayepewa wako wapi? Ukimtazama kijana anaswali sana, ukimnunulia moto ukamwambia kijana chukua, nenda uwe unatumikisha, unaniletea 5,000 na wewe unakula 5,000, atakula pesa na moto atakula, na ukienda juu na za mama yako unapewa. Je, wa pili atapata? Utawaona vijana wanakaa wanashinda wanalala misikitini, wengine wamekaa kwenye mabaraza ya kahawa, makazi hawafanyi. Sio kwamba wamekaa, uaminifu umekosekana. Ndiyo maana umaskini unakuwa mwingi katika jamii ya Uislamu. Lakini pesa zipo, matajiri wako. Tusipobadilika, dunia hii itatuendelea kuwa chungu na itakuwa chungu. Mtaji wa kuishi duniani ni kuwa mkweli na kuwa mwaminifu, na yoyote atakayekuwa mkweli akawa mwaminifu kwa hii dunia ni tajiri namba moja. Leo nawakuta watu wengi wanakwambia sina mtaji. Jitazame kwenye ukweli wako, tazama kwenye uaminifu wako. Mmoja mtaalamu anasema ukiwaona watu wote wamefaulu, wengi wao wamesimama kunako mabega ya wengine. Maana yake nini? Watu walienda wanapasiana pasiana. Lakini ndugu yangu Muislamu, katika jamii ya Uislamu utampasia nani akusaidie? Una pesa yako mfano milioni 2, unaona uchungu pesa hii kuiweka ndani, unawatafuta vijana wa Kiislamu badala ya kushinda kwenye mabaraza ya kahawa, wanashinda na maporojo. Unamwambia chukua hii pesa 500,000, na wewe chukua 500,000, na wewe 500,000, na wewe 500,000, nendeni mkahangaike, nendeni mkafanye kazi, Allah wabarikini, kile mtakachokuwa mnapata mlete tugawe, nipate 2 na wewe upate 2, familia yako inufaike na ya kwangu inufaike, familia yako ile na ya kwangu ile. Wako wapi? Nani utakaye? Kwa hivyo Waislamu, mtaji wa dini yetu umetuwekea ukweli na uaminifu. Ukweli ndiyo ufunguo wa maisha yako. Uongo ndiyo kufuri ya kufunga maisha yako. Uaminifu ndiyo ufunguo wa kufungua maisha yako. Khiana, khiana, roho mbaya, chuki ndiyo kufuri ya kufunga maisha yako. Leo kama unaona watu wengi leo wamekuwa wamaskini, watu wengi leo wanakuwa maneno mengi, wamekwisha jaribiwa, badala ya ukweli na uaminifu wameonesha uongo na khiana, mambo yote yanafika yanaharibika. Leo tajiri hakuna, leo maskini hakuna, leo fakiri hakuna. Waislamu wote leo wamekuwa mafakiri na wamaskini. Sababu ya nini? Uongo, roho mbaya, chuki na khiana. Matokeo yake yote, Waislamu wakikaa msikitini sura zinanuna, wamekwenda maskini, yebo yebo mlangoni, kula kwenyewe shida, matatizo, misukosuko. Sababu Kukosekana ukweli na uaminifu. Ibadullah, enyi waja wa Allah, usikum wa nafsi bitaqwallah, nausia nafsi yangu na pia na wahusieni tumche Allah tabaraka wa taala. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusikum. Ndugu zangu Islam, vijana wa Kiislam, Waislam, Allah amethibitisha ndani ya Qur'an, Allah kamwe hatawabadilishieni maisha mliokuwa nayo mpaka nyinyi wenyewe mkamate decision ya kubadilisha maisha. Tabia ya uongo tusipoijitoa eko, tukavaa tabia ya ukweli, tutaendelea tunalia na tutalia, na umaskini na ufakiri havitatutoka eko. Kukosa uaminifu, mtu anakupa cha kwake haurudishi, mtu anakuaminia haurudishi. Umekaa mjanja mjanja, umekaa mtapeli mtapeli, umekaa kama vile sungura sungura, vyako na visiokuwa vyako vya nini, wewe ni kukusanya tu. Elewa, uko unajifungia milango. Ipo siku utakosa mlango wa kutoka, ipo siku utakosa pa kupiga hodi, ipo siku mtoto ataumwa usiku, utashindwa. Kwa sababu gani? Ule ulimdanganya ukala pesa yake, ule ulimdanganya haukurudisha, ule ulimdanganya kiasi ya kwamba itakuwa inafikia hata barabarani ukimwona mtu anapita unakimbia. Kuna watu wa aina hiyo, mkutoka barabarani kwanza anachunguza. Unaweza ukamwona unatembea na mtu, mko mnatembea, unaona na kusema rudia, pita pita pita, amesha manake jicho linaona mpaka kule. Ule nilimlia, ule nilimwambia nitaleta, ule nimefanya nini, roho inaruka. Ukilala ndani ya nyumba, panya akipita ndani ya nyumba kamwambie siko, kumbe ni panya. Nini hiyo? Ukweli na uaminifu kukosekana. Tubadilike ndugu zangu, na tumuokope Allah tabaraka wa taala. Tubadilike, tusipobadilika tutaendelea kuwa chini, tutaendelea kuwa chini. Namwomba Allah tujalie haya ambayo tumeyasema yalete faida katika nyoyo yetu, yalete faida katika jamii. Ala wasallu ala alhadi albashir akrama rasulin wa khairu nadhirin faqad amarakum Allahu latifal khabir faqala ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين الذين تمسكوا بالحق وبه كانوا يعدلون، أبا بكر وعمر وعثمان وعلي، وعنا معهم بعفوك كرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واحم حوزة الدين يا رب العالمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين يا رب العالمين، وانصر عبادك الموحدين يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.